Baada ya kushuhudia mbungi la namna yake jana kwenye dimba la Amani Complex, Mzizima Dabi, mwenyeji akiwa ni Azam FC na mgeni akiwa ni Simba. Leo ni siku ambayo Simba Sports Club inaanza safari ya kutoka hapa Zanzibar na kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi wa mchezo ambao atakwenda kuupiga pale Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu ya NBC. Tumezoea wakati tunakuja Zanzibar tunakaribishwa pale, karibu Zanzibar, lakini wakati tunaondoka tunajiaga wenyewe kwa heri Zanzibar. Niko hapo kuonyesha namna ambavyo kikosi cha Simba Sports Club kinavyoondoka visiwani Zanzibar kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine. Mimi naitwa Diego Hussein Mchomvu, picha na kwa Olvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Utashuhudia namna ambavyo kikosi kinaanza safari hapa kuondoka Zanzibar na kurudi Dar es Salaam. Kana sisi kupata matukio yote kile ambacho kinajiri na kinatokea hapa kupitia Mpenja TV. Isiwe mchoyo wa fadhila kuwashukuru ndugu zetu wa karibu Betika, ambao wao kupitia shilingi 1000 unapata nafasi ya kutandika jamvi na takriban michezo mitatu, na unaweza ukawa mmoja wa washindi wa kupata tiketi za VIP kushiriki kwenye michezo mikubwa ligi kuu NBC, Simba na Yanga, Azam na Simba, kama mchezo wa jana ambao umepigwa huku Zanzibar kwenye dimba la Amani Complex kati ya Azam FC na ya Simba Sports Club. Kunao washindi ambao walipata tiketi za VIP kutazama mchezo huo. Unasubiri nini mwana michezo? Tumia Betika, weka shilingi 1000 yako na kuendelea, hata ukitaka milioni, laki, odds nono, weka pale kwa ajili ya kuwa mmoja wa washindi ambao watapata ofa hizi kedekede na maokoto wakiwa nje nje kupitia Betika. Ni wadau wetu wa karibu. Sisi tunazungumza michezo, tunabeti kupitia Betika. Unasubiri nini? Tufuate sisi uelewe mengi. Subiri waone Simba hapa namna ambavyo wanaanza safari ya kutoka Zanzibar kuelekea Dar es Salaam. Naam, ni kikosi cha Simba hicho ambacho kinaanza safari ya kutoka hapa visiwani Zanzibar kuelekea jijini Dar es Salaam ambapo wanakwenda kuanza maandalizi yao ya michezo mingine ya ligi kuu NBC. Benchi la ufundi hilo, kocha Fadlu Davids akiwa na wasaidizi wake kwenye kile ambacho wametoka kukifanya kwenye mchezo dhidi ya Azam FC baada ya kushinda kwa idadi ya goli 2-0 dhidi ya Azam. Sasa ni wasaa wa kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine. Meneja huyo Patrick Remam pia ambaye umetoka kumuona hapo. Namuona coach Suleiman Matola pia ni miongoni mwa walimu ambao waliambatana na timu kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu NBC dhidi ya Azam FC. Ni Mzizima Dabi ambayo ilipigwa kwenye dimba la Amani Complex na wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Kikosi cha Simba wameshaanza kuwasili hapa. Namuona Kibu Dennis Prosper, nyota huyo wa Simba Sports Club. Kibu Mkandaji ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Che Malone Fondoh All Jericho naye yuko hapa pamoja na Steven Desse Mukwala, striker mpira hiyo, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mchezo wa jana walipata nafasi ya kuingia akitokea mbao ndefu, Steven Desse Mukwala. Musa Pinpin Camara akiwa na Debora Fernandes Mavambo pia wako hapo kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam, ambaye kwa mchezo wa jana Pinpin Camara alifanikiwa kuwa mchezaji bora wa mechi. Abdallah Hamis, mwanajeshi huyo wanamuita stoper, ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanarudi Dar es Salaam baada ya kibarua kizito dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Amani Complex. Kwa mbali namuona nahodha kikosi cha Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala naye yuko hapa pamoja na Edwin Balua, nyota ambao kwenye mchezo wa jana pia walifanikiwa kupata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Shaka Mashaka pia yuko hapa, Ali Salum Katoro wako pia kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam. Joshua Mutale SGR naye yumo kwenye safari ambayo wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya michezo mingine. Valentin Nouma fullback ya kulia hiyo, pamoja na Karabu Shamah pia yuko hapa. Kwa mchezo wa jana Karabu hakupata nafasi ya kucheza kabisa, eneo lake likitawaliwa na Che Malone Fondoh pamoja na Abdallah Hamis. Awesu Awesu pamoja na Jean Chazewa kwenye mchezo wa jana akitoa assist ya goli moja na Awesu akitokea mbao ndefu. Augustine Okejepha, Kelvin Kijiri akitokea substitution kwenye mchezo wa jana baada ya kuchukua nafasi ya Shomari Salum Kapombe.
Pia hapa Fabrice Ngoma pamoja na Shomari Salum Kapombe. Namuona pia hapa Lionel Christian Ateba, nyota ambaye jana amefanya vizuri kweli kweli na kuingia kambani kwa goli moja. Christian Ateba Lionel yuko pia hapa kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam kwenye kuendelea maandalizi mengine ya michezo ya ligi kuu ya NBC. Naam, umeshuhudia namna ambavyo kikosi cha Simba kinaanza safari hapa Zanzibar kuelekea Dar es Salaam ambapo wanakwenda kuendelea maandalizi ya michezo mingine ya ligi kuu ya NBC. Kikosi kizima ambacho jana kilimenyana dhidi ya Azam FC leo kinaanza safari hapa kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam na kujiandaa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao utapigwa Jumapili pale jijini Dodoma. Ni namna ambavyo umetizama, na hii ni ripoti kutoka Mpenja TV tukiwa hapa visiwani Zanzibar kueleza kile ambacho kimetokea na kinaendelea hapa. Mimi naitwa Diego Hussein Mchomvu, picha kwa Oliver Trend. Asante na kwaheri.